Kabla hatujavuka mwaka, nataka udake haya mambo matatu.
Yes.
Ambao nitayakazia leo yanayoendana na imani ulionayo.
Amen, amen.
Ili ipate kusaidia kuleta badiliko la kweli.
Yes.
Hakuna kitakachotokea nje ya imani ulionayo.
Oh yes.
Mabadiliko unayotamani yatokee kwenye maisha yako yanategemea kiwango chako cha imani.
Ndio. Yes.
Tunapishana katika mafanikio kutokana na imani ya kila mmoja.
Oh yes.
Nguvu ya kupokea vitu vikubwa kutoka kwa Mungu ni kiwango cha imani yako.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ni kipimo cha imani yako.
Amen.
Kadiri unavyochochea imani yako ndivyo unachochea Mungu aonekane kwenye maisha yako.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na imani inatokana na neno la Mungu. Kadiri unavyopata neema ya kusikia neno la Mungu, ndivyo unapata neema ya kuongeza imani yako.
Ndio. Yes.
Usiwe mtu wa kusikia tu, we mtu wa kutafakari neno ndani yako.
Ndio.
Neno likusaidie kujenga na kuimarika.
Oh yes.
Neno linapotengeneza mazingira ya kujenga na kuimarika, linatengeneza nguvu ya imani ndani yako.
Ndio. Yes.
Na ile nguvu ya imani ni matokeo ya mafanikio yako.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akupe neema ya kiwango cha imani.
Amen.
Imani yako iongezeke.
Amen.
Imani yako ijae.
Amen.
Imani yako iongezeke.
Amen.
Imani yako ijae.
Amen.
Kuna mambo ambayo yataanza kufunguka mbele yako.
Yes.
Hata ukiwa unawaza tu.
Ndio.
Hata kabla hujasema.
Yes.
Yameishaanza kufunguka.
Yes.
Ni kwa sababu ya imani ulionayo.
Amen.
Kuna hatua Mungu atakupigisha.
Yes.
Si kwa sababu umefunga na kuomba.
Ndio.
Ni kwa sababu umeamini ndani ya moyo wako.
Yes.
Kuna mengine yatatokea na watu watakushangaa.
Yes.
Imekuwaje na hili limetokea?
Yes.
Ni kwa sababu ndani ya moyo wako ulimwamini Bwana.
Oh, yes. Amen. Amen.
Ulimwamini Bwana.
Amen.
Wapo watu wanaokufahamu historia yako.
Yes.
Na hali ya uchovu ulionao kila mmoja anajua.
Ndio.
Lakini hakuna anayejua kiwango cha imani yako ulionayo.
Oh yes.
Kiwango cha imani yako ndicho kitakachoondoa uchovu wako.
Ndio.
Ndio kitakachoondoa aibu yako.
Yes.
Ndio kitakachoondoa kila mzigo ulio ndani yako.
Yes.
Leo unatakiwa mwambie Bwana, naongeza kiwango cha imani.
Amen.
Ili kila changamoto ilionekana mbele za wanadamu itapotea kutokana na imani ulionayo.
Ndio. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kweli wapo wanadamu wanasema hautaweza.
Yes.
Hautafika popote.
Ndio.
Hakuna kukusaidia.
Yes.
Hakuna kukubeba kwenye hili.
Yes.
Lakini imani inabeba mtu.
Amen.
Imani inasaidia mtu.
Amen.
Imani inatetea mtu.
Amen.
Imani inapigania mtu.
Amen.
Imani inavusha mtu.
Amen.
Imani inatoka kumtegemea mwanadamu.
Amen.
Inaleta nguvu ya kumtegemea Mungu.
Amen.
Na kwa kuwa Mungu haonekani kama wanadamu wanavyoonekana, mpango wa Mungu ni kamili kwako.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Na kuombea kwa Mungu.
Yes.
Kiwango cha imani yako kiongezeke ndani yako.
Amen. Amen.
Kiwango cha imani yako kiwe timilifu ndani yako.
Yes. Amen.
Kikajae ndani yako.
Amen.
Kikajae ndani yako.
Amen.
Utaanza kuwa unatembea.
Yes.
Kile unachowaza utaona kinatokea.
Amen. Amen.
Utaanza kuwa na wazo ukiwa kitandani.
Yes.
Unapoamka Mungu anakupa majibu yako.
Amen. Amen.
Kinachotengeneza wingu wa majibu yako ni imani ulionayo.
Yes. Oh yes.
Imani inakupa nafasi mahala popote ulipo.
Ndio.
Upate kile unachokitaka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akili haiwezi kusaidia mahali ulipo.
Yes.
Ikakupa chochote unachotaka.
Yes.
Lakini imani pekee ndio inaweza kupigania.
Ndio. Yes.
Hata ambapo mwanadamu hawezi kusaidia.
Oh yes.
Hata ambapo akili yako haiwezi kusaidia.
Oh yes.
Imani pekee ndio inaleta utatuzi wa tatizo.
Ndio. Yes.
Ambalo tayari limefika kwako.
Oh yes.
Na hakuna kukuokoa.
Ndio, ndio.
Hallelujah.
Amen.
Imani haihitaji msaada. Imani haitaki mlango.
Yes.
Imani haiangalii nani amezuia.
Yes.
Imani ni utayari wa ndani ya moyo wako.
Amen.
Mungu akupe hiyo neema.
Amen.
Mungu akupe hiyo neema.
Amen.
Mungu akupe hiyo neema.
Amen.
Nasema Mungu akupe hiyo neema.
Amen.